Na hapa kuna visa takriban viwili. Kuna bwana mmoja alikuwa ni abid akiitwa Balsisa, katika watu waliokuwa wakifanya ibada katika watu wa Banu Israili katika zama za zamani. Huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu sana, alikuwa ni kutokana na ucha Mungu wake ikafikia wakati akaona ule mji wake wote wale watu ni wabaya, sawa. Akaamua ajitenge pahali kwa ajili ya ibada, akaenda kujenga sauma yake, kijijumba chake juu kabisa ya mlima, mbali kabisa. Kwa hivyo watu wakawa wakiwa na masuala yao ya kidini wanaenda kukaa, wanaenda kumuuliza kule, wakiwa na migogoro ya kidini wanafuata na kumuuliza. Yeye amejiepusha na miji, hata kitabu na watu. Ikawa kuna kijana mmoja, kuna vijana wanne wakawa na dada yao, alikuwa na dada yao. Katika riwaya moja inasemekana hawa mabwana walitaka kusafiri kuangalia katika mji wote watu mabaradhuli, wamwachie nani binti yao? Wakaanza basi tumpeleke kwa shekhe, sawa, tumpeleke kwa Zahid, kwa imam akakae naye, sababu imamu ni mcha Mungu. Wakampeleka kule. Riwaya nyingine inasemekana kwamba yule shetani akaja akamtilia jini yule dada, yule binti akapatiwa jini na shetani, kitu hali ambayo ikapelekea wale mabwana ikabidi wampeleke kwa shekhe akapate ruqya na akapate tiba. Kwa hiyo walivyokwenda pale wakampeleka kwa shekhe. Shekhe akasema mimi niko busy sana mambo yangu, siwezi kukaa naye sana huyu binti, lakini tutamjengea kijumba chake pembeni, atakuwa anakaa kule. Shekhe anaogopa fitna, sawa, ndio hali hiyo. Kwa hivyo yule Zahid akawa yuko nyumbani kwake na yule binti akawa yupo kule kwake. Ikawa imekwenda, yule Zahid anaandaa zake chakula, akifika anakiweka pale nje, anabisha hodi, anaweka chakula pale nje, kisha anaondoka, anarudi nyumbani kwake. Kisha akikaa nyumbani kwake, yule binti anafungua mlango, anachukua kile chakula, anaingia ndani, anakula. Siku moja shetani akamjia yule Zahid, yule mfanya ibada, akamwambia, wewe wakaaje hapa? Ndugu zake wamekuja kukabidhi huyu dada yao, wao wako safari za mbali, unajua wewe ni mtoto wa kike. Kila muda alikuwa anakaa na kaka zake wanamliwaza na kula pamoja nao. Sasa wewe una uhakika gani kwamba chakula unachompatia yeye anakula? Je, kama ukimpatia anamwaga, sababu amekaa anafikiri kuhusu ndugu zake. Sasa hebu ukiwa unaingia pale, hakikisha akianza kula ndio unatoka. Yaani hakikisha amechukua chakula anakula ndio utoke. Shetani siku zote huwa anamvuta mtu pole pole. Yule bwana pia akakubali ile fikra ya shetani, akawa anabisha hodi, anafungua mlango, kisha anamwambia yule binti anakula, akianza kula yeye anatoka. Amekaa tena baada ya muda, shetani akamwambia, wewe umekaaje bana? Una uhakika gani kama kile chakula nikimaliza? Yule mtoto wa kike atakana mtu ukae naye umliwaze. Sasa hebu unakaa naye mpaka unamaliza kula pamoja, basi vizuri, ukimaliza kula unatoka. Shetani anamvuta kidogo kidogo, mzee akawa anaingia, binti anakula, anakula naye, basi mpaka kazoea, anakula naye, anamaliza kula, mtoto analala, basi. Shetani akaja kumwingia kichwani yule bwana, amwambia, wewe shekhe mzima, umekaa miaka yote, wewe hujawahi kuoa, hujawahi, kwa nini usikidhi haja zako kwa yule binti pale? Unayo kuna ngawira nyumbani bwana, hebu siku moja tu jitahidi ujitibu. Umeona shetani anamvuta yule bwana, akafanya akamzini yule binti. Alipomzini yule binti akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, shetani anamjia tena kichwani, anamwambia, wajua ndugu zake, wewe si ndio mfanya ibada, watu wanakujua kwa wewe ndio mcha Mungu hapo. Sasa wakijua kama umempatia mtoto ujauzito, nafikiri katika hali gani? Wafikiri utakuacha? Ndugu zake wajue, mji mzima watajua. Cha kufanya wewe ni imamu hapa, kila mmoja anakuamini. Chukua yule binti umuue, kisha umzike, sawa, umfukie, hamna mtu ambaye ataona. Ukija ndugu zake utasema alizidiwa, alikuwa umu, alizidiwa, kwa hivyo akawa amefariki, nikamzika. Yule bwana akachukua akafanya yale maamuzi, akamuua yule binti, akamfikia na kitoto chake. Mambo yamekuwa shwari, wale mabwana kule wakaoteshwa, akaota wote wanne wakaota.
Anaota kwamba dada yake amekuwa hatua kadha, shetani anawaotesha sasa kwamba dada yenu jamani, yule shekhe amefanya kitu fulani na ampata na mtoto amemuua, akamfikia pahali fulani. Walivyorauka wale, mdogo wao anasema, jamani, mimi nimeota ndoto, sijui niwakuelezeni ama nisikueleze. Asema hebu tueleze, naogopa sana ndoto hii sababu ni ajabu. Asema tueleze. Akawaelezea ile ndoto, wote wakasema kwamba mbona si pia tumeota vile vile. Wakakubaliana watoke waende kufukua ile pahali ambako wao wameota kwamba dada yao kafikiwa. Wanafukua pale, wanakuta kweli kuna dada yao yuko pale na mtoto, wote wameuawa. Shetani anakuja tena kwa yule bwana, anamwambia, unajua alokufikisha hapa ni nani? Ni mimi. Sasa cha kufanya, naomba unisujudie sijda moja tu, mimi nitakunusuru na hawa watu. Wanakuja kaka zake wakiwa na hasira kali sana, nisujudie mimi sijida moja tu basi, baada ya hapo mimi nitakuacha na nitakusamehe, nitawasahaulisha kabisa, kwa sababu mimi ndio nimekufikisha hapa. Yule bwana anamsujudia shetani sijida, amsujudia asokuwa nani? Asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamsujudia na wale watu wamefika wakamuua yule shekhe, akawa amefariki. Sawa, akafa katika hali hiyo akiwa ni mshirikina. Lidhalika Allah anasema kamathali shaitan, ni mfano wa shaitan, idh qala lilinsani kfur, aliposema kwa mwanadamu kufuru, falamma kafara, baada ya kukufuru mwanadamu, qala inni bari'un mink, anasema mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namhofia Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa vilimwengu.